Watazamaji wangu, kama mnavyoona hapa niko na ndugu Timote pamoja na Sister Mwenge na ndo wamemaliza maliza kurekodi wimbo mpya ambao hivi karibuni utaonekana na mtakwenda kujua kitu gani kinaendelea. Lakini zaidi sana ningetaka kuwaulizia kuhusiana na concert ambao wanaandaa. Sijui nini mtazamo wenu na kitu gani ambacho labda kiliwagusa sana, sababu sijawahi kuona tukio kama hili tokea nimefika katika nchi likifanyika kwa jamii ambayo inazungumza Kiswahili hasa. Na nyinyi mmepata maono ya kufanya concert, kitu gani ambacho labda kimewagusa na nini malengo yenu kitu gani?
Unajua Ulaya hapa ambapo tumekuja ni sehemu ambayo watu wamelala sana, na tunapokuwa huku Ulaya ni lazima sisi vijana tuamshe kazi ya Mungu. Unajua Habakuki alisema ya kwamba Bwana fufua kazi zako katikati ya miaka, tuitangaze habari za ukuu wako. Na hii ndio miaka ambayo ni lazima shetani, jinsi shetani anavyojiinua, na ni lazima sisi watu wa Mungu pia tuweze kuliinua jina la Mungu, tuonyeshe kwamba shetani kwamba Mungu wetu yupo na anafanya mengi katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana kama vijana, Sisi ni watumishi wa Mungu wa leo, sio wa kesho. Kwa sababu kuna wengi sana ambao wanaofanya kazi ya Mungu ama wanakaa katika kanisa wana expect ya kwamba tutakuwa watumishi wa Mungu kesho. No, lakini sisi tumeweza kuikataa hiyo na tukaamua ya kwamba utumishi wetu unaanza leo. Kwa hiyo ni concert ni kama uamsho. Unaona tunaamsha watu ya kwamba tumtumikie Mungu. Tumekuja huku ili tuweze kulitangaza Injili. Kwa hiyo ndio lengo la concert, ndio maana umeona kwamba tumealika watu wengi, tumealika wanamuziki wengi, na tukutaka hii concert iwe tu ya Rejoice Entertainment. Tumeweza kualika wanamuziki tofauti kutoka Norway, kutoka Ireland na kutoka London, sehemu nyingi nyingi sana watafika siku hiyo. Kwa hiyo ni concert ya uamsho na ni concert ambayo tunatumaini Mungu kufanya kitu Mungu kufanya kitu kizuri sana katika maisha yetu ambacho labda hajawahi kutufanyia katika maisha. Ndio tunawalika watu wengi waje siku hiyo. Ni siku ambayo tutakwenda kuimba nyimbo sio za kwetu tu na nyimbo zile za watu wengine. Ni siku yetu ambayo tuweze kumsifu Mungu na kumshukuru.
Okay, asante sana na naamini kwamba una mashabiki wengi sana na watakuja kushuhudia kitu gani ambacho mmekiandaa. Kwa hiyo kuna kiingilio au ni bure?
Naamini kwamba injili ni bure kwa watu wote. Kwa hiyo tunawalika watu mje. Kwa hiyo ile ticket isiwe kizingisio za kusema kwamba watu wasije kwenye concert. Kwa hiyo tumeweza kuiweka free kwa sababu ya watu wote waweze ku afford kuja kwenye concert. Kwa hiyo tukutaka kuweka hela kwamba tuweke 10 pound ama 20 pound italimit injili. Kwa hiyo tumeweza kuiweka iwe kwa free ili hata watoto, watu wa generation zote waweze kufika kwenye concert.
Big up sana Sister Mwenge, sijui nini maandalizi anasemaje juu ya concert na utawaambiaje labda wale wapenzi wa nyimbo zako, sababu najua una watu wengi ambao wanapendelea nyimbo zako. Naona nakumbuka kwenye premiere ya wimbo mpya watu walikuja wengi, unawaambia nini na kitu gani ambacho unakiandaa zaidi?
Nataka tukiwaambia wote wakuye le 4 mwezi wa 8, wote wakuye, tutamsifu Mungu pamoja. Tushaandaa nyimbo nyingi, kutakuwa na nyimbo pia za mpya ambazo tushaandaa, watazisikia kwenye hiyo siku, so wakuye kwa wingi, tumsifu Mungu pamoja. Yeah.
Okay, nafikiri umesikia jinsi wameongea. Mimi sitaki kuwauliza maswali mengi sababu najua wanaandaa kitu kikubwa na wako kwenye maandalizi, na tarehe 4 hizo mwezi wa 8 mwaka 2018 pa Bolton, nyote mnakaribishwa na kuanzia saa 9 mchana. Yeah.
Na siku hiyo ni siku ambayo tuko na full band, hatutapiga CD wala vitu vingine. Kwa hiyo tunapenda pia kuonyesha watu kwamba we can do things ambazo labda watu wengi wafikirie kama tunaweza kufanya. Kwa hiyo ni full band, tutakuwa na wapigaji vyombo wote watakuwa pale na wanamuziki wengine watakuwa pale. Kwa hiyo watu waje wa experience live band.
Asante sana ndugu Timotheo, naamini kwamba watu nyote mnakaribishwa Manchester, Bolton. Kwa hiyo ndugu zetu wote ambao wako kando kando Europe mnakaribishwa kwenye concert tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu na saa 9 Manchester, Bolton. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki. Amen.
I give you glory to you, Lord, for everything you've done for me. I will testify your goodness.